Anashidi jamaa, tuko katika jumuiya ya sanaa, sio mambo ya mathna. Naam Sheikh Rishad.
Naam.
Naona kuwa si wewe peke yako, ni mashekhe tofauti mumejumuika katika kongamano hili au katika tamasha hili la jumuiya ya sanaa likiongozwa na Sheikh Yusuf.
Naam.
Utazungumza nini kuambia watazamaji wetu wapendwa kuhusu jambo kama hili la Sheikh Yusuf kutaka kukuza vipaji va vijana wetu?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Sheikh Abu Shuraim, wallahi mimi namshajiisha Sheikh Yusuf kwa tamasha kama hili, kwa sababu wallahi mimi kwangu mimi kama mlezi wa watoto ambao kwamba kutoka form 1 mpaka form 4 naona ile athar salbi negative ambayo iko na miziki, na naijua kwa sababu ni sekta yetu elimu, kusoma namna mziki inavyoleta addiction, inavyopelekea watu kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inavyokuza itikadi za kikafiri, za kimushrikin, za kuabudu mashetani Illuminati. Kwa hivyo ukimwambia mtoto usisikize mziki na hujampatia badil, hujampatia usisikize mziki, sasa sisikize mziki nitafanya nini? Kwa sababu hata kama mimi siwezi kusoma Qur'ani mchana kutwa, siwezi kusoma hadithi mchana kutwa, siwezi kusikiza mawaidha mchana kutwa, nipe kitu kingine ambacho kwamba kwa hakika unakuta anashid ni badila ambayo kwamba yaswibu na yatusaidia katika mujtamaa wetu. Kwa hivyo na hatuwezi kuwa na anashid kama hatuna munshidin, kama wale ambao watakazo zisema zile anashid, lazima pia wapatikaniwe. Kwa hivyo mimi nakumbuka tangu zamani sisi tukisoma wako kina Ahmad Bukhatir yule wa Abu Dhabi, muziki hazina mziki ndani. Zile anashid ambazo zina mziki zile ni haramu. Anashid ambayo kwamba inatumia ala za mziki ni haramu, lakini anashid wa gita,
Magita, harmoni.
ile hanimoni, mazumari, kengele,
Wewe utarudi kwenye mambo ya mathna, honeymoon, harmoni.
harmoni harmoni hizi zote ni haram. Kwa sababu ile ngoma ile ya kupashwa moto chini, ile drum ile, hizi zote zimeharamishwa. Kwa hivyo na miziki yote inatumia moja kama ile ama mfano wake, kwa hivyo zote zinakuwa ni haram. Lakini anashid haina uharamu, kwa sababu ndani kwa sifiwa Mungu, mtume wake, dini, tabia nzuri na akhlaki na juzi na mpaka mawaidha ndani. Leo hapa ile maudhui yake nyingi imeegemea Palestine, kueleza watu yale maswaibu yanawapata na yale mambo ambayo kwamba yanatokea. Kwa hivyo wallahi mimi rai yangu mimi kama Rashad Rajab Ramadhan, mimi na support anashid kwa sababu ni kitu ambacho kwamba tangu nasoma jamia kipo na CD tulikuwa tukizinunua kule,
Tofauti ilikuwa zile zilikuwa za Kiarabu, hizi za Kiswahili.
zile zilikuwa ni za Kiarabu, hii ni ya Kiswahili. Naam, tunazo na mimi nazo kana na gari nasikizisha wanangu, maana nimeolewa wanangu wasisikize muziki. Na mara nyingi mzasikiza anashid. Hata huyu za Maher Zain ziko aina mbili. Maher Zain kuna zenye ala za muziki na kuna zile hazina ala za muziki. Mimi wanangu nimewatwalia zile ambazo kwamba hazina ile ala za muziki. Kwa hivyo wallahi najua rai tumetofautiana. Kuna baadhi ya wenzetu mashehe, maimamu, maustadhi wanaona ni haramu kama muziki na wana dalili zao, na sisi tuiona ni sawa. Mimi ni katika wale ambao kwamba mimi sioni anashid kama iko katika nidhamu kama hii tuliyoweka hapa. Mazingira yawe ni ya Kiislamu, nidhamu zake ziwe ni za Kiislamu, mawaidha na mazungumzo ama ile message ya anashid iwe ni katika daira ya Kiislamu. Uharamu wake utakuwa wapi? Hii ni rai yangu mimi, na wengine wanatupinga, lakini mimi niko na muayyid Sheikh Yusuf na namshajiisha aendelee. Tumekuza vipaji kama hivi watoto. Leo tuko kwenye Disemba, harakati za holiday, vijana watupu kwa pandani wa kike na wa kiume, alhamdulillah. Tumekuweka hapa holini tangu saa 8 mpaka saa 3 ikisha hii. Tumewazuia kufanya mangapi ambapo kwamba ni haramu, alhamdulillah, kwa kuja kusikiza mambo ambapo kwamba mazuri.
Na tumeweka mambo mangapi mazuri ndani ya bongo zao.
Naam. Kwa hivyo wallahi hili ni jambo nataka lishajihishwe. Na Yusufu, mashallah ndugu yangu huyu nimekuja mimi hasa kumtia nguvu.
Kumtia nguvu. Kusema ule kweli, mimi kuja kwangu hapa Abu Shuraim si lolote, wallahi nakuja kumshaji Yusuf kumwambia bwana, tuko pamoja, endelea bwana, watusaidia. Kwa sababu hii mimi naona ni moja katika uslubu wa dawa katika kuondosha watoto. Hivi kuna makonsati yamewekwa ya haramu ya miziki ya madisco, beach party na kadhalika. Leo tumewekea concert lakini ina nidhamu ya Kiislamu. Wallahi mimi sioni kama kuna shida ndani, na najua kuna wenye kupinga, lakini sisi ni wale ambao kwamba twayaona yafaa na twaayid na twampa na twamshajiisha Sheikh Yusuf katika jambo kama hili. Wallahi ni jambo la kufaa, limefana, na Mungu amjaze Sheikh Yusuf kula laheri katika jambo hili, na sisi tuko naye bega kwa bega pale ambapo kwamba yatuhitajia. Naam. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina sami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Ama una swali bwana nataka kuniuliza?
Hakuna swali, umekamilisha katika yale ambayo kwamba alikuwa natarajia uyazungumze, mashallah.
Kisha kuna jambo nimelitaja pale. Kuna hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kwenye Bukhari. Rasul alikuwa akichimba handaki na masahaba akizungumza maneno haya, Allah wallahi laula Allahu mahtadaina la sumna wala sallaina anzil sakinatan alaina wa thabbit aqdamana in laqaina innal mushrikuna qad baghaw alaina idh aradu fitnatan alaina
Idha fitna abaina.
fitnatan abaina. Hiyo nini habibi? Hebu niambie. Mimi nikisoma pale kwa sauti nzuri itakuwa kwa si ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi zaonesha kuwa hapa Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyosoma maneno haya, anshada au ma anshad? Wewe wajua lugha ya Kiarabu, hal anshada hadha alkalam wala ma anshad? Liana hadha alladhi qultu manqul min Rasul sallallahu alaihi wasallam min famihi. Shufti kif? Kwa hivyo jamani, na hatusemi hivi ati sisi tunataka kushajisha miziki. Mziki ni haram Sheikh. Mziki ni haramu. Na ana shida ambayo ina mziki haram. Lakini anashidi kwa taratibu hii, kwa njia kama hii iko sawa kabisa na haina matatizo kwetu sisi. Sawa bwana? La ba'sa alayhi. La ba'sa alayhi ndio hukumu yetu. Anashidi ikiwa kwa nidhamu hii ya Sheikh Yusuf, la ba'sa alayhi. Na watu wakikongamana hapa wakikumbushana Palestina yote mengine mazuri, wallahi fa huwa neema, kwa sababu tumewaepusha na haramu nyingi ambazo kwamba zapatikana kwenye Disemba hii kwenye ma lighthouse na mabichi na madisco na kadhalika. Alhamdulillah thumma alhamdulillah. Shufta kif habibi alkhair. Tuko pamoja bana.
Barakallahu fik.
Inshallah.
Amin.
Wasema vipi ile yako? Moja kwa mkono kwa mkono mpaka peponi.
Mkono kwa mkono mpaka peponi. Inshallah.
Mkono kwa mkono mpaka peponi.
Mpaka peponi.
Shukran wallahi habibna alghali.
Inshallah. Barakallahu fik. Furahi bwana kuna wewe.
Mungu wallahi tujalie tukutanishe hivi hivi, atukutanishe hivi hivi kwa khair.
Amin, amin.
Wallahi tukutana sehemu nyingi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, sehemu nzuri nzuri. Allah tutilie tawfik. Wallahi umma wetu wataka hidayah, umma wetu wataka tujitolee kwa ujasiri kuongoza, tusiogope, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, tumfanyie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wacha waje nikwambia Abu Shuraim, shida kubwa tulionayo katika saha ya dawa ni huria. Mashekhe na maustadhi wamekosa huria. Manake nyuma ya shekhe huwa kuna tajiri, nyuma ya shekhe saa nyingine kuna taasisi, ama kuna baadhi ya matajiri ama taasisi ama organization fulani ambazo kwamba wanazitegemea maskini ndo za waangalia wao. Kwa hivyo watu mara nyingi wanakwenda kulingana na nidhamu za taasisi zile, nidhamu za matajiri wale. Sisi tuna haja, kama tuna haja kujenga kitu katika society yetu na mujtamaa wetu leo, ni aduat alhur, maduata ambao kwamba wako huru kuzungumza wanavyotaka juu ya mimbar, asiogope laula Allahu, asiogope ila Allah, asiogope lawama ila lawama kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asiogope fillahi lauma talaim. Hiyo tuna haja nao, lakini mashekhe na mustadhi kiwa sisi bado tutategemea watu. Imam Malik asema man malaka batnak malaka aqlak, yule ambaye amemiliki tumbo lako kamiliki akili yako. Ndipo pale watu wanakuwa hawana huria kuzungumza wanapotaka. Lakini leo Yusuf malaka batnahu binafsihi, Fasar yamliku aqlahu, na kuna mtu anampeleka. Na sisi pia tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake ametujalia namlik butuna na namlik batnana fakadhalika namlik aqlana, na wengi ambao kwamba na wengi wengine wako alhamdulillah. Lakini so tuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mashekh wetu na mustadhi wetu hiyo huria, hiyo independence ambayo economic independence, tuweze kuongoza umma kwa haki na kwa sawa. Mimi wallahi nilikuja kutoa mawaidha nikapinga drugs juu ya ofisi Mtwapa, juu ya mimbar Mtwapa. Nilivyotoka Sheikh mmoja akaniambia, wallahi kwa mara ya kwanza nasikia kumpingwa drugs na ikatajwa paka police station bila imamu wala shekhe kuogopa. So unaona huria toka wapi vile ni muhimu. Allah tustiria.
Barakallahu fik.
Nimezungumza mengi.
Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.